Watoto wa Mungu
Hey!
na babu, leo mnajua ni aje?
Babu, Ni aje?
Nimekuja na story.
Hey!
Twende kazi. Story, story, watoto wa Mungu, story, story, niwasimulie.
Leta story, babu wetu, leta story, tuisikie.
Paliondokea mtoto moja Uswazini kwa jina Kabora, ila tabia zake hazikupendeza, hata wazazi wake hakuwati. Akitumwa nadai amechoka kwenda shule, kanisa atoroka. Walimu kajaribu kumrekebisha, ila kawa mgumu bado, na siku zikitamba dogo akaanza wizi kimzaha, wacha asumbue, sio kuku sio mayai uko nyumbani, sio vitu vya wanafunzi shuleni hadi na kipatikana eti anakana na kusema kwamba aonewa bure, hata akipewa adhabu kiasi gani hakuwaishika adabu kamwe jamani. Story, story, watoto wa Mungu, story, story, niwasimulie.
Leta story, babu wetu, leta story, tuisikie.
Story, story, watoto wa Mungu, story, story, niwasimulie.
Leta story, babu wetu, leta story, tuisikie.
Kabora kuingia gredi ya 7, masomo kamshinda, na bila shaka akaiwacha shule, kenda mjini kule Nairobi Kayole kufanya ujambazi. Jioni ikifika atoke sasa kupiga watu ngeta, tena kinyama, hata ikibidi uwe kwake sio kitue, bora ketu avune asikopanda basi. Lakini 40 yake ilipowadia, polisi wajasusi kafahamishwa habari za jangili linalowahangaisha wananchi na mahali linapoishi pia. Akiwa mafichoni mwake akafumaniwa, kuagizwa kwa uzuri kujisalimisha. Kabora kwa utundu wake kajaribu vita, ila kafyatuliwa risasi 7 kwa kichwa. Oh, oh. Kabora woye, hey, hey. Je, mnaona ni hatari kutotii wakubwa?
Babu ni yote na kweli, kwa hakika mshahara wa dhambi ni mauti.
Je, mnaona ni vibaya kupuuza masomo?
Babu ni yote na kweli, kwa hakika mshahara wa dhambi ni mauti.
Na je, mnaona tabia ya uwizi inaua?
Babu ni yote na kweli, kwa hakika mshahara wa dhambi ni mauti.
Mwisho wa story. Hey, hey. Msijaribu kuwa kama Kabosh jamani.